Diamond Platnumz Mtandale, hata kama nabii hakubaliki kwao, kwa unavyoendelea kuyatenda kwenye game ya Bongo Flava ni makubwa mno, licha ya kuwa umefanikiwa kifedha mpaka kimziki, ila hata hivyo bado una moyo mkubwa sana wa kuipenda kazi yako. Iko hivi, kuna mtu akiwa na milioni 1 mfukoni, nguvu za kwenda kufanya kazi zinapungua. Kama unakumbwa na kitu kama hicho, amini kuna roho ya umaskini inakuwa inakuzunguka. Lakini kwako imekuwa tofauti. Energy yako ya jana jukwani, kama ndio umepata nafasi ya kwanza, kama ndio umeanza, lakini ukweli ni kwamba kuna miaka kama 12 toka ulivyojulikana. Ni watu wachache sana wanakuwa na energy hiyo hapo. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Licha ya kuwa watu wengi hawataki kukubali kama wewe ndio mfalme wa kipindi hichi chote cha miaka 12. Na imani watakubali siku ukiwa umefumba macho, huwezi kuongea wala kuimba tena. Lakini sisi Thejinnaz platform tunakupamba maua yako ukiwa uko hai na unapumua. Unahitaji heshima na wala sio ya kunyang'anya. Heshima yako ipo kwenye game ya Bongo Flava. Lakini kumbe wabongo wengi tuna roho za kulizika mapema kwa kukosa plani nzuri na kuzifata kwenye safari ambayo tunakuwa mara nyingi tumeamua kuianzisha. Lakini pia kuna wasanii wengi sana wanatamani kuwa kama wewe, lakini wakipata 500,000 anaitupa kwenye mitungi na wanawake, anasahau kuwekeza kwenye kitu kilichotoa ile 500,000 mwanzo, ili simu zikiita tena kwa mara pili ziite dili ya milioni na zaidi. Diamond Platnumz, maisha yako ni darasa kwa vijana wengi, wanatakiwa waweke wazi, watu wajifunze kupitia wewe. Mwanzo wako hadi ulipofika hapo inatosha sana kuwa sauti ya vijana wengi kujifunza somo la maisha na muziki. Najua nikisema hivyo naeleweka vizuri sana kwa wengi. Ni wale wachache tu waliobeba chuki ya kwa kuwa umezidi watu wengi maendeleo ndio wanapenda kukuchukia bila sababu za msingi, lakini hustahili chuki kwa kiwango hicho ambacho watu wanashindwa kukusifia. Wewe ni sawa na Samatta kwenye game ya mpira. Kwa nini Samatta hawamfananishi na mtu mwingine yoyote? Wewe ni mshindi, wewe ni mti wenye matunda. Leo kupitia Thejinnaz platform tumemleta Diamond Platnumz. Tuangalie, je, Diamond wanaenda kamwambie na Diamond huyu hapa unayemuona kwenye stage hapo, unadhani kuna utofauti? Yupi anakufanya umuone Diamond ni mkali sana, yule wa kipindi kile au huyu wa sasa hivi? Na kuna usemi kwamba mtaani unasema Diamond sasa hivi ameshuka kimziki. Unaweza ukanithibitishia kauli hiyo kwa kuandika chochote hapo chini kwenye comment kwa kusema Diamond ameshuka kwa sababu labda sasa hivi hapati show sana, au mziki anaofanya hauimbi tena sana mtaani kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kama hauna sababu yoyote ambayo inakufanya useme Diamond ameshuka, endelea kusupport kile kitu anachokifanya, sio kidogo, kwa sababu kuwa pale juu na kuonekana kwenye mashow makubwa kama hayo sio kazi rahisi. Jana amekiwasha Poland. Kama unavyoona mziki ni mkubwa, energy ni kubwa sana stejini kama ndio anaanza, kama tulivyosema awali. Kiukweli anastahili pongezi, anastahili heshima na kila kitu. Lakini Diamond nyota yake imekuwa ni nyota ya wanawake. Kuna wanawake akiwa nao maisha yake ya kimuziki yanakuwa makubwa sana. Sasa hivi kuna tetesi, sio tetesi tena, imekaribia kuwa wazi kabisa kuwa anatoka kimapenzi na mtoto wa Malkia wa Tarabu Zuchu, binti fulani mdogo mdogo. Lakini unaionaje nyota ya Diamond? Na ukilinganisha nyota ya Wema na Zuchu au Zari na Zuchu au Tanasha na Zuchu, ni mpenzi gani wa Diamond ambaye alikuwa naye nyota yake ilikuwa inang'aa vizuri kabisa kwenye mziki? Na unamshauri nini Diamond kuhusiana na mahusiano yake? Leo tupo na maisha ya Diamond. Usiogope kuongea chochote kile kuhusiana na Diamond kupitia comment hapo chini. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lakini pia Thejinnaz ni platform ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa halisi za wajasiriamali, huduma mbalimbali za wadau wa biashara. Hasa msimu huu wa Sabasaba, sisi kama Thejinnaz tunafanya matangazo ya sauti. Kama una biashara yako unahitaji matangazo ya sauti, unakaribishwa Thejinnaz platform tukusaidie kutengeneza matangazo ambayo yatakufanya wewe biashara yako iwe Rahisi kidogo, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unahitaji matangazo ya sauti, unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu ni 0653283890. Na sasa hivi msimu wa Sabasaba tuna ofa kubwa sana. Wewe ni cheki tuongee kuhusiana na biashara, ni cheki tushauriane kuhusiana na biashara yako na kila kitu ambacho kinahusiana na mambo mazima ya biashara. Asanteni sana mpaka wakati mwingine, na kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili tuwe tunakwenda sawa.
I finish your today. It's Sing it with me. Let me hear you. Sing for me. Sing for me. Sing it with me. Let me hear you. Sing for me. Sing for me. All the time I tell you that shiva. Now you with the one, just believe it. My diva, my diva. Oh, you come back, man, to dinner. With your sexy body, Carolina.